Pale sisi Waislamu, siku hii imekuwa ni siku ya Idi kwa wote wale, kwa wale ambao kwamba tulianza mapema na wale ambao kwamba walianza baada yetu, lakini leo tumeweza kufungua siku moja. Bila shaka ni siku ya kufurahika. Lakini swali ambalo kwamba tunatakiwa tujiulize mimi na wewe, je, siku hii ya leo ya furaha pia Mola wetu siku ya leo anafurahika ama sisi ndo tufurahika na hali ya kuwa yeye tunamkasirisha? Swali la kujiuliza mimi na wewe ni namna gani sisi tunafurahika? Msiba mkubwa ambao kwamba tuko nao wengi wetu ni pale tunapoona hatuna njia sisi ya kufurahika isipokuwa kwa njia ya kumaasi Mola wetu Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, fahamuni ya kuwa kila kitu kina mazoea, na mnyama akizoeleshwa kufanya jambo, bila shaka kwa muda wa wiki moja, wiki mbili, wiki tatu hadi mwezi mmoja, mnyama yule atazoea kufanya hilo jambo. Mfano wake tu, chukueni punda. Punda yule akibebeshwa mitungi, akapelekwa kisimani, akateka maji kwa muda wa wiki mbili, siku zinazofuatia itakuwa anabandikwa mitungi na yuaenda yatiwa maji, hana mwenye kumuongoza, lakini atarudi nyumbani peke yake ayafikishe yale maji. Asiwe punda ni bora kutushinda sisi. Sisi tusiwe mazoea tuliyoyapata ndani ya Ramadhani ni kuzoea kuketi njaa. Maanake utampata mtu katika siku hizi, mfano leo sikukuu, atakuwa amekula tu tende usubuhi, na baada ya hapo ikifika jioni ukwambia mimi leo kana kwamba nimefunga hata sijakula chochote, kwa sababu amezoea yeye kufunga. Lakini je, athari tuliyoipata katika Ramadhani ni kuketi na njaa ama kumwogopa Allah zaidi na kumpenda Allah zaidi? Bila shaka yoyote unayempenda utaogopa kumuudhi na kumkwaza na kumghadhibisha. Sasa ni mimi na wewe tujiulize, je, twampenda Allah kikweli kweli? Kwa siku ya leo ambao kwamba wengi tumewazika kabla Ramadhan, Allah akatuneemesha mimi na wewe tukaipata Ramadhan. Wengi tuliwaanza na wao Ramadhan, Allah ametuwezesha mimi na wewe tukaimaliza Ramadhan. Leo mimi na wewe tumekuja msikitini kusali salatul Eid. Kuna wengine wamepelekwa mahospitali, walitamani wewe na sisi, lakini hawajajaliwa kuwa na sisi. Je, neema hii ambayo kwamba Allah ametupatia ni vipi sisi tutamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema kama hii? Ikiwa punda yuzoea kitu alichokuwa yofanyiwa na kukaririwa, kwa nini sisi tusizoee? Tukawa sisi tunamwabudu Allah kimsimu, tukafanya baada ya Ramadhani Allah ame-expire, baada ya Ramadhani Allah ame-rejected, baada ya Ramadhani Allah hafai tena kuabudiwa. La, subhana malikil quddus. Lau ingekuwa si rehma ya Allah, rehma ya Allah ni kubwa sana. Lau ingekuwa si rehma ya Allah akasema kwamba mimi nitawaneemesha na kuwapatia oxygen wale tu wanaonitii mimi, ama wanaoniasi mimi siwezi wapatia oxygen wala energy, basi mimi na wewe tungekuwa tuko wapi? Hizi zote ni neema Allah tabaraka wa taala ametupatia, lakini je, tunalipa vipi neema hii? Pigeni mfano tu mmoja, napenda kuukariri sana. Iwapo bosi wako amekufadhili na yuwakulipa vizuri na yuwakupatia na allowance na yuwakupatia na bonus, yuwakuangalia vizuri, hivi mnadhania bosi huyo akikuamrisha ufanye jambo utakuwa mzito wa kutii? Au bosi huyo akikukataza na jambo utakuwa mzito wa kuacha? La, utakimbilia kufanya anachokitaka na kuacha asichokitaka, kwa sababu amekufadhili na amekufanyia mazuri. Hauna njia ya kumlipa zaidi ya kumtii yeye. Swali linalobakia ni nani aliyetufadhili akatuneemesha zaidi ya Allah tabaraka wa taala? Ametuneemesha pakubwa kwa kutupatia uzima, kutupatia afya, kutuneemesha kwa kuwa ndani ya dini ya Kiislamu, kutuneemesha kwa kuipata Ramadhan. Je, sisi tunamshukuru vipi Allah tabaraka wa taala kwa neema kama hii? Angalieni watu wema. Watu wema walikuwa wao Ramadhani ikiingia haiwafanyi wao kuzidisha chochote katika ibada, na Ramadhani ikimalizika haiwafanyi wao kupunguza chochote katika ibada. Hii ni ishara ya kuonesha kwamba wao kabla Ramadhani ilikuwa ni wengi wingi wa kumwabudu Allah tabaraka wa taala, Na baada ya Ramadhani walikuwa wanaendelea kulifanya lile lile waliokuwa wakilifanya ndani ya Ramadhani, hawabadiliki, hali yao ni ile ile, na wanatambua ya kuwa Allah ameshasema katika Qur'an, wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ikufikie yaqin. Ndugu Muislamu, njia nzuri ya kufurahika ni pale utakapoyafanya yote ambayo kwamba yanamfurahisha Allah tabaraka wa taala. Ndio kaona siku ambayo kwamba mtu amezaliwa ni siku ya furaha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku yake ya kuzaliwa ni siku ya furaha, akawa anaitimiza furaha yake siku aliyozaliwa yeye kwa kuifunga na kujikurubisha kwa Mola wake. Na hivi ndivyo inavyotakiwa muda wowote tukiwa sisi tuko na furaha zaidi, tuwe tutakuwa karibu na Allah zaidi, na tukiwa na huzuni zaidi tutambue hakuna mwingine wa kutupatia furaha na wa kutufariji kwa huzuni inayotupata zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Sasa ndugu Muislamu, mazingatio ya kujiuliza mimi na wewe, ndiyo ibada tumetekeleza, ibada tumemaliza, lakini swali la kubakia ni kuwa je, ibada tuliyoifanya Mungu ameikubali ama ameikataa? Hii ndio swali la kujiuliza mimi na wewe. Je, ibada hizi tunazitekeleza kwa kumaliza majukumu? Je, ibada hizi tunazitekeleza shauri zake Mungu akikubali ama asikubali haituhusu sisi maadamu tushatekeleza? Fahamuni ya kuwa ibada haina manufaa kwa yule ambaye kwamba yofanya ibada hiyo, isipokuwa pale Allah tabaraka wa taala ataweza kumtakabalia ibada au ambao kwamba ameifanya. Ndo Allah tabaraka wa taala amewasifu watu wema akasema ya kuwa walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, ni wale ambao kwamba wanafanya wanachokifanya hali ya kuwa nyoyo zao ziko na uoga. Mmoja katika watu wema alionekana siku ya Idi yuko na huzuni, hana furaha. Hili likawashangaza watu, kwa nini siku ya leo ya furaha wewe uko na huzuni? Akasema ndiyo, leo ni siku ya furaha, lakini abdun ma'murun amarani maulaya fala adri ma qumtu bihi aqubila am rudda ilayya, mimi ni mja ambao kwamba nimeamrishwa na Mola wangu, lakini sijui yale niliyoyafanya Mola wangu ameyakubali ama ameyakataa. Mtu mwenye kukubaliwa ibada yake pekee ni mchaji Mungu. Allah amesema katika Qur'an, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah tabaraka wa taala yutakabali ibada za wachaji Mungu. Kwa hiyo saa hii baada ya Ramadhan ndio tutajiuliza, je, tunamwogopa Allah tabaraka wa taala? Ndani ya Ramadhani ilikuwa sote tuogopa kula, ndani ya Ramadhani tuogopa kunywa. Ni kitu gani kilikuwa kinatupelekea hata tukiwa peke yetu vyumbani hatuli wala hatunywi, tunaamini kwamba tumefunga? Je, ilikuwa tuogopa kula na kunywa kwa sababu watu watatuona? La, kwa sababu ukijifungia chumbani hakuna yoyote atakuona. Lakini kikubwa ni kuwa tulikuwa tunaogopa kula na kunywa kwa sababu Allah tabaraka wa taala anatuona. Tulikuwa tuogopa kula na kunywa kwa sababu tumefunga kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Je, saa hii baada ya Ramadhan ikiwa utafanya maasi, utafanya madhambi, utafanya uasharati, yule ambao kwamba ilikuwa anaweza kukuona wakati unakula na unakunywa mchana wa Ramadhan hayuko tena ama yuko pale pale? Je, saa hizi hata tuona tena? Hivi sisi tuona haya na tuona dhiki na uzito. Allah situone tukila na tukinywa mchana wa Ramadhan, lakini hatuoni dhiki wala uzito Allah akituona tunamwasi yeye mchana wa siku ya Idi. Allah akituona tunamwasi yeye muda wowote. Tufahamu ya kuwa Allah amesema katika Qur'an, alam ya'lam bi anna Allah yara, hivi hamujui ya kuwa Allah tabaraka wa taala yuwaona. Ayahsabu al-insan an lam yarahu ahad, hivi anadhania binadamu haonekani na yoyote. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Fahamuni ya kuwa Allah tabaraka wa taala hafichiki na chochote mbinguni na ardhini, na yeye ndiyo anawaundeni na kuwatengezeni katika kizazi cha mama zenu. Ndugu Waislamu, Fahamuni ya kuwa popote utakapokuwa Allah anakuona na kutizama. Fanya lile ambalo kwamba Allah ataliridhia pindi atakapokuona wewe unafanya hayo unayoyafanya. Tusiwe sisi ni wenye kuona haya binadamu wenzetu wasituone tukifanya maovu, alafu tukapata ujasiri Mola wetu yotuona tunafanya maovu. Hili ni jambo la kusikitisha sana. Kam min yawmin tala'at shamsuhu wa anta ghaibu, wa kam min dhalamin usbila sitruhu wa anta fil ma'asi wa ajaibu, wa kam min sahifatin qad mala'taha bidhunubi wal malaku katibu, wa kam andharaka al maut ya'khudhu aqranaka wa anta lahin wa la'ibu. Ni siku ngapi ambayo kwamba jua lake limezama na sisi hatufahamu ni kipi cha sahihi cha kufanya. Ni mara ngapi Allah ametustiri na giza na tukatumia giza alilotustiri nalo Allah kumasi Allah tabaraka wa taala. Pindi wewe utakapokuwa umefichika ndani ya giza ukawa unafanya unayoyafanya ukiwa unaamini watu hawakuoni, je, pia Allah tabaraka wa taala hakuoni? Ni kwa nini watu kazini wamewekewa CCTV wanafanya kazi kwa bidii? Ni kwa sababu bosi atamuona kwa CCTV. Ikiwa wewe waogopa bosi asikuone kwa CCTV ukikeuka masharti na makubaliano, je, sisi Allah tabaraka wa taala hatuoni? Au tuko na shaka kwamba yeye anatuona? La, tuna yakini yeye anatuona. Kwa hiyo ni sisi tumuombe Allah tufanyie wepesi wa kumtii yeye na atufanyie uzito wa kumasi yeye. Ni nyaraka ngapi ambazo kwamba tumezijaza madhambi na wenye kuandika madhambi hayo ni malaika? Ni wangapi ambao kwamba Allah ameshawachukua na wameshafariki? Mimi na wewe bado tuko hai, tunapatiwa honyo na muda tulioachiwa. Je, tutabadilika ama tutajirundikia madhambi? Idha khalawta biribatin fi dhulmatin wan-nafsu da'iyatun ila al-isyani fastahyi min nadhri al-ilahi wa qul laha ya nafsu inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Pindi wewe utapwekeka, nafsi na kushawishi umaasi Mola wako, kuwa na haya ya kuwa Allah tabaraka wa taala yokutizama na kukuangalia, na iambie nafsi yako, ewe nafsi yangu, hakika yule aliyoumba giza ananiona mimi pindi ninapofanya maasi. Aya man yakhlu nafsahu bil maasi wa ainu llahi shahidatun tarahu ama takhsha min ad-dayyan tardan wa tuhramu daiman abadan liqahu tuanidu bil maasi minka maulan ala jahlin yaraka wa anta la tarahu. Ewe ambao kwamba takhlu bil maasi, wapokeka ukifanya maasi, ukifanya maovu. Je, hii ndio shukrani tunampa Allah tabaraka wa taala baada ya kutuneemesha Ramadhani nzima tumeipata? Hii ndio shukrani. Siku ya leo tunaifanya ni siku ya maasi. Wenye kula miraa wale miraa, wenye kutoka date na magirlfriend wao watoke date, wenye kwenda bichi kuangalia bikini na chupi huko waende. Subhana Malik al-Quddus. Haya yote unaotumia kumaasi nao Allah tabaraka wa taala, ni nani ambao kwamba amekupa? Ni Allah tabaraka wa taala. Allah anasema qul huwa alladhi anshaakum waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Yeye ndo amewaumba nyinyi akawajalia mukawa na masikio, mukawa na macho, mukawa na moyo. Ni wachache wenye kushukuru kwa neema kama hizo Allah amewapatia. Kabla wewe hujatoka date, hujaenda na girlfriend wako mahali fulani, kama ni kufanya uasharati, haujafanya chochote, jiulize kiungo unachotumia kufanya yale unaotaka kufanya ni nani amekupatia, na je, unavyotumia unatumia kwa njia anayoitaka yeye ama kwa njia inayoenda kinyume na maamrisho yake yeye? Anasema mshairi, ya man asaita Allaha ghafilan anasita anna Allaha qad a'taka ni'amun alayka kathiratun law suntaha la ata'ta khaliqaka alladhi rabbaka basarun wa sam'un wal kalamu mukammilun subhana man a'taka thumma hamaka min ba'daha taqwa ala isyanihi ya lilwaqahati kayfa taf'alu dhaka tajru'u ala fi'li al-ma'asi qasidan fatadhunnu anna Allaha laysa yaraka. Ewe ambao kwamba unamwasi Allah tabaraka wa taala ikiwa umeghafilika hivi, unasahau ya kuwa Allah ndo amekupatia neema zote, neema nyingi zisizohesabika. Amekupatia macho, amekupatia masikilizi, amekupatia mdomo unaoongelea, kisha baadaye amekuhifadhi.
Kisha wewe badala ya kumshukuru watumia neema zote hizi kumasi Allah. Iwapo Allah atachukua hizo neema, ni nani mwingine atakupa? Qul araaitum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allah yatikum bih. Uliza ewe Muhammad, waulize, Allah akichukua masikilizi yenu muwe viziwi msikii tena, macho yenu muwe vipofu hamuoni tena, nyoyo zenu ziwe hazifanyi tena kazi, ni Mungu yupi mwingine atakayewapatieni neema kama hizo? Ikiwa twakiri ya kuwa hivi vyote ni Allah tabaraka wa taala ametupa, basi tukimbilie sisi kuweza kumtii Allah tabaraka wa taala kwa neema kama hizi ambao kwamba ametupatia. Jambo la pili, ndugu Waislamu, fahamuni ya kuwa ni lazima tumshukuru Allah kwa neema ambao kwamba tuko nao. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema ambayo kwamba tuko nao, na njia ya kumshukuru Allah ni kufanya yale yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala. Angalieni, leo ni siku ya furaha, sisi wazazi na watoto twafurahika, lakini tujiulizeni ndugu zetu kule Falastini, ndugu zetu kule Gaza, leo wakoje? Salatul Eid wameswali vipi? Mtu yuwaketi leo ni siku ya furaha, lakini atamzika babake. Leo ni siku ya furaha, atamzika mtoto wake. Leo ni siku ya furaha, atamzika mamake. Hili kwanza litupe funzo kwamba alhamdulillah, sisi tuko kwa neema kubwa, tuko kwa amani, tuabudu bila tabu, tuko kwa neema kubwa, tuko tunafurahika bila shida, bila wasiwasi. Lakini ni lazima tuwasikitikie ndugu zetu, hata kama hatuwezi kuwasaidia na lolote, lakini tuwaombee Allah tabaraka wa taala aweze kuwapatia izza, aweze kuwapatia nusra, na aweze kuwaondosha katika dhulma na uadui ambao kwamba wanafanyiwa ndugu zetu. Hii tupe funzo sisi ni namna gani tunatakiwa tumshukuru Allah, tusiwe miongoni mwa wale ambao kwamba Allah amewataja katika Qur'an akasema, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bian'ami llah faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi bima kanu yasnaun. Allah amepiga mfano wa mji ambao kwamba ulikuwa na amani, mji ambao kwamba ulikuwa na utulivu, mji ambao kwamba ilikuwa riziki zinakuja kila mahali katika mji huo, lakini fakafarat bian'amillah, watu wa mji huo wakakufuru neema za Allah, badala ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala wakamkufuru Allah. Hapo ndipo Allah akaanza kuwaadhibu adhabu ndogo kabisa. Allah sema tukawaonjesha vazi la khauf na tukawapatia vazi la njaa. Kwa hiyo sisi tukimbilie kumshukuru Allah tabaraka wa taala ili tusiwe miongoni mwa wale ambao kwamba watavishwa vazi la khauf na watavishwa vazi la njaa kwa yale maovu tutakayoyafanya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu Waislamu, kwanza ninachosema ni kuwa yoyote ambao kwamba atakuwa pamoja na Allah tabaraka wa taala, bila shaka Allah tabaraka wa taala atakuwa ndo mwenye kumnusuru na kumwokoa. Na hii ni bishara tunawapatia ndugu zetu ambao kwamba wako katika mitihani, kuambia ya kuwa wazidi kuwa pamoja na Allah na kutarajia mazuri kutoka kwa Allah, na wafahamu ya kuwa la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, wasidhanie ya kuwa yanayowasibu ni shari kwao, bali ni khairi kwao. Wafahamu ya kuwa ala inna nasra Allahi qarib, nusra ya Allah iko karibu. Wafahamu ya kuwa Allah tabaraka wa taala ameharamisha dhulma kwa nafsi yake na ameharamisha dhulma kwa waja wake, na hakuna yoyote katika waja wa Allah atakayedhulumiwa isipokuwa Allah atakuwa ni mtetezi wake. Sawa anayedhulumiwa ni Muislamu, sawa anayedhulumiwa si Muislamu, ni lazima Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kumtetea. Tunawaambia ya kuwa sisi tunakiri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim Kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasadi bisahri walhumma. Mfano wa waumini katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao, ni mfano wa kiwiliwili, kiungo kimoja kikiuma, basi vingine vinashirikiana na kile kiungo katika maumivu. Kwa hiyo lazima sisi tuwe, tutakuwa leo, tutakuwa vipi na furaha siku ya leo wakati ndugu zetu wako katika mateso, wakati ndugu zetu wako katika dhulma, wakati ndugu zetu wako katika dhiki? Ni sisi tuzidi kumnyenyekea Allah tabaraka wa taala na kumuomba awapatie nusra na awaondoshe katika madhalla hawa ndugu zetu, na awapatie izza kwa yale ambayo kwamba wanafanyiwa kule hawa ndugu zetu. Walillahi lizzatu walirasulihi walilmu'minina walakinna almunafiqina la ya'lamun. Na izza ni ya Allah na waumini na mtume wake, lakini wanafiki hawajui hayo. Na tunawaambia wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin, wala msidhoofike wala msihuzunike, na nyinyi ndio mtabakia kuwa juu iwapo nyinyi ni waumini. Na Allah ameshaandika katika kitabu chake, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha min ibadi as-salihin. Na tuna yaqini na wale ambao kwamba wanawapiga vita ya wao wako na yaqini kwamba Baitul Maqdis ni ya Waislamu na itabakia kuwa na Waislamu, na mwisho wa kuisha itatawaliwa na Waislamu biidhnillahi tabaraka wa taala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an al-khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'ir as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارزقنا، اللهم عافنا، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم في طاعة الله.